Anashika.
Unapokuwa unani kumwelekeza mambo ya nidhamu, anakuelewa, yes.
Anakuelewa.
Sema mchezaji huo anaweza kuelewa ni Jobu.
Ndio.
Yeah.
Na mchezaji mtukutu ambaye hata mkielekezana mnasumbuana sana.
Hata kiutani wala huyu.
Nkane.
Kane. Vita ipo pale.
Vita ipo.
Sasa yule si mdogo mdogo na mudu.
Utukutu hauna ukubwa la udogo. Mtu ashakuwa mtukutu ni mtukutu tu.
Kapteni, vipi?
Poa poa.
Kwanza hongera sana kwa hizi rekodi ambazo unazidi kuziandika.
Asante, asante.
Sawa, wakati ambapo mnakuja Jangwani, paredi limeshaisha. Nilikuona juu unapiga picha wewe, president na vice president, na makombe yote matano walikuwa pale. Inaweza kuwa ni picha bora ya msimu.
Inaweza kuwa picha bora kwa msimu kwa mimi hapa nadhani na klabu, kwa sababu kama kapteni nimeweka historia kwa msimu mmoja kushinda makombe matano. Kwangu mimi naweza kushukuru Mungu na wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, ndio maana president pako akanishuka kaniita akaniambia njoo tupige picha pamoja.
Sawa sawa. Wako ambao wanazungumza kuhusu hichi ambacho wewe unakipata, especially kwenye eneo la mafanikio kama nahodha ya Young Africans. Umekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kunyanyua makombe. Binafsi kama kapteni, kwa kiasi gani hii inakutengeneza na kufanya kuzidi kuwa bora zaidi?
Ni kwanza hiyo kwa wanavyosema ni kweli, na nashukuru Mwenyezi Mungu na wazidi kuniombea, na wazidi kuniombea, na wazidi kuombea timu yao, wachezaji wao waweze kuwa vizuri. Nadhani kwangu mimi ni faraja kwangu mimi, sababu kitu kitaonekana na mimi ndo kapteni wa timu, naweza kunyanyua makombe kama hivi. Kwangu mimi ni faraja kubwa, na nasema tu kwamba wananchi wazidi kuomba Mungu, mafanikio yatakuja zaidi ya hapa, na mimi nataka mafanikio zaidi ya hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi ukimsikia mtu ambaye anasema hivi, una kipi cha kumwambia? Bana, Bakari hapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara, lakini ndio kapteni wa kwanza wa Young Africans na ndio mchezaji wa kwanza anayanyanyua makombe pindi Young Africans ikipata kombe lolote. Bakari ana bahati.
Inaweza kuwa na bahati au nyota nimeendana na timu, lakini kwamba na kupata nafasi kucheza kutokucheza, hiyo ni jukumu la mwalimu. Kwa hiyo huwezi kumpangia mwalimu. Akinipa nafasi nafanya kazi yangu, kwa sababu nafasi tunaombea na Mungu kama wachezaji wote, benchi la ufundi na viongozi tuweze kupata kitu ambacho ni ushindi. Tumgoje hapa Yanga, lengo letu sisi ni moja tu, sio kwa ajili ya kutengana wala kufarakana. Lengo letu sisi hapa ni kuweza kupata pointi tatu kila baada ya mechi na kuweza kupata mafanikio kama tunavyopata sasa hivi. Kwa jumla tupate makombe. Kwa hiyo kuhusu kucheza kwangu mimi haitonitoa mchezoni kwamba lazima, umuhimu ni kuombea na Mungu na kila kitu kiende sawa. Mwisho wa siku atajulikana kwamba nani kacheza na hajacheza ikiwa hamjapata mafanikio. Ikiwa mafanikio yamepatikana, nyote ndio kwa katika pati ya ile mafanikio yote mliopata.
Sasa kwa hiyo unakiri nyota imewaka kwa Bakari.
Tuseme inshallah, yote imewaka, tuseme inshallah.
Bakari, msimu umeisha, wewe ni kapteni wa timu. Mimi nataka niulize maswali kidogo machache ya changamoto, lakini kama kiongozi kwenye timu, ni mchezaji gani ambaye alikuwa ni top kwako kwenye msimu mzima ndani ya timu? Top player kwako ndani ya timu.
Top player kwangu kwamba kwa sababu ni moja ya nyakati mbili tofauti. Maana kwa kwanza naweza kusema alikuwa Azizi. Alipoondoka Azizi kamwacha Pacome. Kwamba wachezaji wangu hao wawili walikuwa top top top.
Haya, swali lingine. Mchezaji gani ambaye mara nyingi ukimwelekea swala la nidhamu amekuwa anashika mapema sana?
Anashika.
Unapokuwa unani kumwelekeza mambo ya nidhamu, anakuelewa, yes.
Anakuelewa.
Sema mchezaji huo anaweza kuelewa ni Jobu.
Ndio.
Yeah.
Na mchezaji mtukutu ambaye hata mkielekezana mnasumbuana sana.
Hata kiutani wala huyu.
Nkane.
Kane. Vita ipo pale.
Vita ipo.
Sasa yule si mdogo mdogo na mudu.
Utukutu hauna ukubwa la udogo. Mtu ashakuwa mtukutu ni mtukutu tu.
Okay. Sawa. Lakini kiujumla mmekuwa na msimu wa aina gani?
Maana mpaka sasa wafikia na msimu umeisha. Kwa hiyo tuseme kwamba ulikuwa ni msimu mzuri. Ulikuwa msimu mzuri mpaka tumeweza kushika makombe ambayo tuweza kuwatetea makombe yetu. Tumetetea yote kwa ujumla na tumepata makombe zaidi mawili ambayo ni ya Muungano na kombe la Toyota. Kwa hiyo tumejivunia sana kupata makombe yao na tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi.
Bakari, mechi moja ambayo ilikuwa ngumu sana kwenu na mechi ambayo ilikuwa ni ya kihistoria, mlipoteza mechi dhidi ya Tabora.
Yeah. Yeah.
Wewe kama kapteni, baada ya pale unaenda kuzungumza nini na wachezaji wenzako ambao baadaye ilikuja iliwarudisha mchezoni?
Sababu ndo mechi ile tuliofunga Tabora ndo mechi ambayo alifukuzwa mwalimu kama mnakumbuka. Mwalimu Gamondi ndo mechi ile ambayo alimuondoa. Lakini sisi kama wachezaji na senior wengine players tumekaa tukasema kwamba huu wakati huu ni kipindi kigumu. Tumetoka kufungwa na Azamu, tukafungwa na Tabora. Kipindi hichi ni kigumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tusipoteze concentration yetu kwamba lazima tuweke akili sawa Na tuangalie mbele kitakuja kitu gani zaidi, kwa sababu mwalimu ndo kashaondoka na matokeo mabovu. Kwa hiyo wananchi wanaotaka hapa ni furaha na kuweza kutetea taji letu. Mwenyezi Mungu ajalie tumekaa vizuri, tumeshikamana kwa upendo, kwa nidhamu vizuri mpaka tuweze kutetea makombe yetu.
Wakati mimi swali la mwisho nataka niulize, bwana, sisi watu wa nje huku juu tunapata shida sana. Kukutana na Diarra, Diarra hajui Kiswahili sana na Kiingereza sio sana. Lakini nyinyi mnapata urahisi gani kuwasiliana naye mara nyingi? Yaani mnawasiliana vipi na Diarra kama mabeki, wewe kama kiongozi?
Lugha ya mpira ni moja tu. Hata kama anakuambia kitu ambacho huelewi, lakini atakuonyesha kwa vitendo. Atakwambia Kifaransa lakini atakwambia kwamba watakuwa kwenda hivyo, yo ataniambia kwa nende kushoto. Atakwambia uende hivi, atakwambia uende kulia. Umeona? Hata kama ni lugha ambayo tofauti, lakini mimi najua akiongea na ile na mimi na wachezaji tunaangalia na ishara mikononi na machoni. Akiongea kitu kama sijamuelewa, lakini kwa ishara yake najua kabisa hapa kamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo tunamfuata vile vile na inakuwa ni kitu sawa.
Shukrani kapteni.
Asante sana.